Wana Stanchion Initiative Program. Tumeingia kwa shamba moja hapa ambapo tumepata wamepanda sweet potato, kwa jina ya huku wanaita mengo, na pia tumepata wakipatiana zingine za kwenda kupanda, maanake wako na vikundi wanalima vitu mingi sana, na sisi kazi yetu ni kujaribu kuwasaidia kupata soko ya hizo vitu. Na katika hali zangu ya kupitapita nimepatana na mama ambaye ako kwa shamba yake, ningetaka atuongeleshe, atuambie majina yake ndio tusikie venye hii ukulima yao inawapeleka. Habari ya mama?
Nzuri.
Sema majina yako na useme unalima, ulianza kulima lini na hii ukulima imekusaidia kivipi?
Kwa majina ni Christine Motatiro Bukeye na naishi kijiji cha Nyabirongo Nyankore. Hasa hapa tulikuwa zamani kidogo tulikuwa tunalima tubako, hiyo tubako tukaona inatumia chemical nyingi, ndio tukahama tulime tukalima mengo kwa jina lingine inaitwa viazi na miogo, kwa jina la Kikuria inaitwa marebwa. Sasa tumeona tukaonelea tuende kupanda mengo ndio itatusaidia, lakini tuko na shida hata kwa hiyo mengo. Hiyo mengo haina bei, karibu tunauza magunia mawili kwa 4,000. Sasa ndio tunataka tukipata watu watusaidie tupate soko ya kuuza, kama pengine tutusaidie hata watoto wasome shuleni. Tumeteseka sana. Sasa hata mbegu senye hata zingine ziko hapa chini tunakata, tunasaidia watu wakulima wengine, ndio tuwe wengi wakulima wapate mbegu nyingi, tusaidiane hivyo hivyo tupate soko kwa watu wengi.
Na katika pilika zetu huko tumeona ulikuwa umeingia kwa ile kongomano la wakulima wa Nyankore. Ni kuna vikundi mingi sana wanauza mbegu, wanasomesha watu mambo ya kupanda. Je, uliweza kupata maarifa ama kupata information ya kutosha kukusaidia kuendelea na ukulima yako?
Maarifa nilipata, hata mbolea niliona yenye inatumika huko, sio ung'ang'ane na mbolea ile ya kununua. Hapa hata kwa hii mengo tumeona hii mbolea haitumii mbolea, unapata ile mbolea ya ng'ombe ndio unaweka shambani ndio unatumia. Kuna sehemu wametuambia utachimba shimo, unakata takataka unatupa hapo takataka, utapata mbolea safi yenye haina chemical.
Na mko kwa kikundi yenye mnajiunga ndio muweze kupata. Tukienda huko nje tukipata soko mtakuwa mnapatikana kwa kikundi, mko na venye tunaweza wapata, na pia kuna ile njia ya kukua mkiwa kwa pamoja mtakuwa mnapata hizo vitu kwa wingi. Je, tukipata watu wenye wanataka vitu zenyu itakuwa inapatikana wakati ufaao?
Kwa wingi sana.
Kama saa hii nikisema nataka gunia 10 nitapata?
Wakulima ni wengi kwa wingi sana.
Na mko na mashamba mingi ama ni shamba moja tu mnalima alafu?
Mashamba mengi hata kama saa hii shamba ninaenda kupanda ni karibu itakuwa ni heka 3.
Ah, hiyo sasa ni hiyo ni mzuri sana. Then kuna kitu ingine ya ambapo kwa hiyo kikundi yenyu mnapanda tu hiyo mengo peke yako ama hiyo viazi vitamu ama kuna vitu zingine mnapanda?
Tuko na vitu vingine, kuna saa zingine hata tunapanda sukuma kwa sababu tumeona lile tubaku linatuua bure. Kuna madawa yenye wanatupatia wakati saa ingine, kama mimi huwa naona hata nifanye hii kazi kwa leo ishe tena nije niamke. Hata unaweka yale madawa wakati jua linawaka, unakuta unajikuta uko na kansa, magonjwa mengi.
Lima hii mihogo miaka ngapi?
Nimelima miaka karibu 20.
Miaka 20. Kwa hivyo unajua umuhimu yote ya mihogo. Apart from kupata mapato, nini umuhimu ingine mgani inatokanga kwa mihogo?
Umuhimu wa hii miogo kwa sababu ukitaka hapo na hapo unang'oa kutoka kwenye shamba, unachemsha, watoto wanakula haraka haraka, haina madhara yoyote. Tena umuhimu mwingine unang'oa, tena unaenda unatoa hiyo maganda ya juu, unakausha, unasiaga, unapata unga wa kupika hata wa kufanya uji. Tena iko na nguvu sana. Ndio maana unaona tuko na nguvu hata sisi za kulima.
Kwa hivyo hata mimi nikianza kukula mihogo hata mimi nitakuwa na nguvu.
Hiyo kitambi itaisha.
Hii kitambi si mimi nasema ati ni utajiri.
Hapo hapo kuna hata vitu vingine vyenye unakula kuna madawa ndani. Chakula chenye kimetumiwa madawa. Miogo hatupiki dawa.
Kwa hivyo mihogo hautumii dawa yoyote, na hii mihogo inafaa kukuliwa wakati gani?
Wakati wowote ule ukipenda.
Nilikuwa nafikiri inafaa ukule asubuhi ama ukule jioni.
Wakati wowote. Hata ukitembea kama hivyo, hata wakati tunapalilia unasikia nachoka kidogo. Unaenda unang'oa unatafuna hapo shambani.
Unaongeza nguvu tena unaendelea.
Hautaumwa na tumbo kwa sababu ya kukula muhogo bichi.
Hakuna cha kuumwa na tumbo.
Haya, hebu tuambie inatayarishwa aje ndio ikue unga. Kutoka pale kwa shamba unaitayarisha aje ndio upeleke pale kwa kusiaga?
Ndio. Kutoka huko kwa shamba unang'oa, unasomba, unaenda unapeleka nyumbani, unaenda unatoa yale maganda kabisa, yanaisha, unaroweka, unaweka kwenye gunia, inalala siku 2. Sasa ndio unaanika, inapigwa na jua inakauka, ikikauka maliza, sasa ndio unaweka kwa gunia. Kuna mtama yenye unachanganya ndani, unaenda unasiaga, so unapata unga safi. Hapo unapiga uji, unapiga ugali wa kula.
Au mchanganyi na mahindi, ni hiyo mtama peke yake?
Mtama tu.
Na ugali yake iko sawa sawa kabisa.
Soft sana. Namba yangu ya simu 07 15 70 59 40.
Hiyo sasa ndio namba yako ya kukupata. So mtu akipiga hiyo simu
Hiyo wakati wowote, hata usiku utanipata. Sasa ukitaka kunijua fika kwa Nyankore, kwa soko la Nyankore, useme unaenda Nyabirongo. Kwa majina yanayojulikana kabisa, ukitaka kunipata hata mtoto uliza ni Gati Augusto.
Lisan Gatia Augusto.
Gati Augusto. Kwa Muruguta.
Okay. Kwa hivyo ni wewe ni ulikuwa Muitaliano?
Eh. Eh.
Haya.